Hizi ndio ishara ambazo utakapokuwa unaziona, jua kabisa Mungu anataka uachane nayo mahusiano, wala usiendelee kufosi kuwa nayo. Dalili hizi utakapoziona, jua kabisa ni Mungu mwenyewe hataki hayo mahusiano uendelee kuwa nayo, hataki huyo mtu uliye naye uendelee kuwa naye katika mahusiano yako. Shalom, shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku leo nimekuja na hizi ishara ambazo utakapokuwa unaziona jua kabisa Mungu mwenyewe hataki hayo mahusiano uendelee kuwa nayo, kwa sababu mwisho wa siku yatakuletea madhara. Ni dalili zipi ambazo utaziona kwa mpenzi wako zitakazokuwa zinakufanya ujue kwamba Mungu hataki niendelee kuwa na hayo mahusiano? Jambo la kwanza ambalo utaliona, inatakiwa ulielewe, ni tunasema kwamba nafsi yako inakuwa haina amani na huyo mtu, na huyo mpenzi wako uliye naye, na huyo mwanamke wako uliye naye unayetaka kuanza naye maisha. Ni pale ambapo unaona nafsi yako haina amani, nafsi yako haina amani kabisa. Unapoonana naye hauna amani, unapoongea naye hauna amani, unapowasiliana naye hauna amani, lakini ndani yako kwa sababu umempenda, yale maumivu yanabaki kuugulia ndani kwa ndani. Yaani tunapoongelea amani tunaongelea utulivu wa ndani, tunapoongelea amani tunaongelea furaha ya ndani, tunapoongelea amani tunaongelea shauku na changamko la ndani. Sasa kama hivyo vitu vimekosekana, amani una juu ya huyo mtu uliye naye kwenye mahusiano, elewa kabisa ni Mungu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba hayo mahusiano ulionayo, hivyo viatu haviwezi kukutosha, hivyo viatu sio saizi yako, hayo mahusiano sio saizi yako. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo, elewa kabisa kwamba kuna taarifa unapewa ya kiroho kwamba mahali nilipo sio sahihi. Lakini jambo lingine ambalo utaliona, tunasema kwamba moyo wako unakuwa unauma na unaumia sana, unaugua, unatamani kumwacha, unashindwa. Pengine ndugu zako uliwashirikisha wakamkataa, ndugu wakamkataa, wazazi wakamkataa, watumishi wakamkataa. Sasa namna kumwacha unashindwa, lakini unajikuta unampenda, ila moyo wako unakuwa unaumia, hauna amani naye. Unaongea naye vizuri, lakini ndani kuna shida, ndani kuna fukuto la moto juu yake. Kwa hiyo unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, moyo wako unakuwa unauma na unaumia kwa ajili yake. Haumii kwa sababu unampenda kwa dhati, haumii kwa sababu unamhitaji, hapana, kwa sababu unaona kabisa hapa nilipo sio sehemu yangu, ili sio chaguo langu, ili sio fungu langu. Kwa hiyo unapokuwa unaona dalili za namna hiyo, elewa kabisa kwamba kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba kuna matengenezo ya kiroho yanatakiwa katika mahusiano ambayo mpo nayo. Kuna matengenezo ya kiroho ili uweze kukombolewa nafsi yako katika hayo mahusiano. Lakini jambo lingine ambalo tukulielewe, tunasema kwamba unakuwa unaongea naye unajisikia vibaya, unaongea naye hauna amani, unaongea naye hauna furaha, unaongea naye tu hivyo basi, ngoja tu niongee naye, lakini amani na furaha na changamko la ndani linakuwa halipo, linakuwa limepotea. Sasa unapokuwa unaziona dalili za namna hii, elewa kabisa kwamba kuna taarifa unakuwa unapewa rohoni kwamba huyu mtu niliye naye sio mtu sahihi ambaye Mungu alikuwa ameniandalia au ambaye Mungu alikuwepo amemkusudia katika maisha yangu. Lakini inatakiwa uelewe pia jambo lingine, tunasema kwamba unakuwepo unajilazimisha kumpenda, lakini wapi? Mtu upo naye lakini yeye anakupenda, anakupa muda wake, unamsikiliza, unaongea naye, kila kitu. Moyo wako unalazimisha kumpenda, unalazimisha kwamba huyu mtu anajitoa sana, ananipa support, huyu mtu anajitoa, ni kweli anaonekana ananipenda, ila ndani yako wewe hata ukiforce kumpenda moyo wako unagoma, hata ukiforce kumpenda moyo wako unakataa, moyo wako unapinga. Sasa unapokuwa unaona dalili za namna hiyo, moyo wako unagoma kumpenda, unakataa kumpenda, elewa kabisa ni Mungu mwenyewe anakupa tahadhari kwamba moyo wako utakapouweka katika hayo mahusiano au utakapojaribu Jisacrifice katika mahusiano, elewa kabisa kwamba kuna shida itatokea mbele, kuna matatizo yatatokea mbele, lakini pia kutakuwa kuna vita vya ajabu ambavyo vitatokea, lakini Mungu alikuwa amekupa taarifa mapema. Hizi ndio dalili ambazo tukozielewe kwamba unapokuwa unaona dalili hizi, jua kabisa Mungu anataka uachane nayo mahusiano. Lakini pia jambo lingine tunasema kwamba anakuwa hakuvutii, hajui mlianzaje anzaje, au mvutii, akuvutii, hajui mlianzia wapi au mahusiano, hajui mahusiano yanaenda wapi, hamna malengo yoyote, hamna mkakati wa kimaisha wa aina yoyote. Sasa unapokuwa unaziona dalili za namna hiyo katika mahusiano, elewa kabisa kwamba kuna taarifa unakuwa unapewa ulimwengu wa roho kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kuna taarifa ambazo unapokea kwamba Mungu anakupa taarifa kwamba mahali ulipo sio sahihi, mahali ulipo hapana mwanga, mahali ulipo hapana maelewano, hapana mkakati, hakuna baraka za Mungu hapo, hakuna baraka za Mungu ambazo zitakaa kwenye hiyo familia ambayo mtaenda kuijenga. Lakini jambo lingine ambalo utaliona, tunasema kwamba ni pale ambapo unakuwepo unaifuatilia historia yake ya nyuma, lakini pia inakupa mashaka. Historia yake unakuta alikuwepo ni mtu hajatulia. Historia yake unakuta ni mtu ambaye alikuwepo aliacha bado viporo. Waswahili wanasema alibakiza viporo vya kula baadaye. Yaani ni mtu ambaye bado wale watu wake wa zamani anawasiliana nao, watu wake wa zamani anaongea nao, watu wake wa zamani bado anawapa muda, wanaitwa kula kitimoto, wanaitwa kwenda kula vyakula huko. Sasa unapokuwa unaziona dalili za namna hiyo katika mahusiano hayo, elewa kabisa kuna taarifa unakuwa unaipokea ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, kuna kitu ambacho kinahitaji matengenezo, kwa sababu historia yake ya nyuma ni kweli ilikuwa vibaya, hajabadilika. Historia yake ya nyuma kweli ilikuwa vibaya, bado anaongea na wale wanaume wake wa zamani na wale wanawake wake wa zamani. Elewa kabisa hapo pana shida ya kimfumo. Lakini jambo lingine ambalo inatakiwa ulielewe, tunasema kwamba unaweza kuachana naye ila unashindwa, unatamani kumwacha lakini umekuwa ni dhaifu, unashindwa. Lakini jambo la kuzingatia, ukiona una amani naye, achana naye. Ukiona ndani yako moyo umegoma, achana naye, kwa sababu ukichelewa kumwacha atakuja kuacha wewe, na atakapokuacha utajikuta moyo wako unauma, utajikuta moyo wako hauna thamani, utajikuta moyo wako unaugulia maumivu mara mia ukamwacha wewe. Mwache aende. Utakapomwacha aende, Mungu atakufungulia mtu ambaye ni sahihi na atakuletea baraka zake na atakuletea na mafanikio yake. Kwa hiyo ukiona dalili za namna hiyo, jua kabisa ni Mungu mwenyewe hataki hayo mahusiano uendelee nayo. Jua kabisa ni Mungu mwenyewe hataki ufosi hayo mahusiano. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anataka akusaidie ukombolewe utoke kwenye hicho kifungo cha hayo mahusiano. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hichi cha masuluhisho ya kimahusiano. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Maranatha. Asante sana.